사랑하는 성도 여러분,
Ndugu zangu, dada zangu katika Bwana na waumini wote kutoka makanisa matawi na makanisa yote ambao wanafuatilia kupitia kwa mtandao, watazamaji wote wa GCN na watoto wa Mungu ambao wanahudhuria ibada kupitia kwa mtandao.
전 세계 및 전국의 지교회 성도 여러분, 지성전 성도 여러분, 전 세계 인터넷을 통해 예배 드리는 모든 성도 여러분, GCN 시청자 여러분, 창세기 강의 66번째 시간입니다.
Ni somo la 66 kuhusu kitabu cha Mwanzo.
지난 시간에는 하나님께서 아담의 갈빗대로 여자를 만드신 장면을 살펴보았습니다.
Somo lililopita niliwaelezea vile Mungu aliumba mwanamke kutokana na ubavu ambao alitoa kwa Adam. Mwanzo 2:24 inasema, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
이어지는 본문 24절에 이러므로 남자가 부모를 떠나 그 아내와 연합하여 둘이 한 몸을 이룰지로다 말씀했지요.
Watu wanaweza wazia kwamba mstari huu unaelezea tu kuhusu ndoa kati ya mwanaume na mwanamke.
이 구절만 보아서는 이 말씀이 단순히 남녀의 결혼에 대한 내용으로 생각될 수 있습니다.
Hata hivyo, andiko hilo pia limeelezewa katika Waefeso 5 mstari wa 31.
그런데 신약성경 에베소 5장 31절에 이 구절이 인용되어 있지요.
Waefeso 5 mstari wa 31 hadi 32 inasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
이러므로 사람이 부모를 떠나 그 아내와 합하여 그 둘이 한 육체가 될지니 했고, 이어지는 32절에 이 비밀이 크도다.
Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
이 비밀이 왜 커요? 남녀가 부모를 떠나 한 몸을 이뤘는데 이게 왜 이게 비밀이 크다고 하는 거예요?
Wakati mwanaume na mwanamke wanaacha wazazi wao wanakuwa kitu kimoja.
비밀이 크다고 했으니까 이 비밀을 풀어드릴 때 믿음으로 양식이 되셔야 되겠죠.
Kwa nini hiyo inaitwa kuwa ni siri kubwa? Bila shaka wakati nitakuwa nawafunulia siri hii, itakusaidia kuimarisha imani yako kila mmoja.
이 비밀이 크도다. 내가 그리스도와 교회에 대하여 말하노라. 즉 이것이 남녀가 부모를 떠나 그냥 결혼하고 한 몸을 이루는 그게 아니라 영적의 뜻은 내가 그리스도와 교회에 대하여 말하는 것이라.
Haimaanishi kwamba mwanaume na mwanamke ambao ni wanandoa wanatengeneza familia, haimaanishi hiyo.
사도 바울은 깊은 영감 가운데 이 구절에 담긴 영적인 의미를 깨닫고 이 비밀이 크도다라고 고백했죠.
Maana ya kiroho ni kati ya Kristo na kanisa. Katika mjazo wa Roho Mtakatifu, Mtume Paulo akaelewa maana ya kiroho ya mstari huo na akakiri kwamba siri hiyo ni kubwa.
이게 구약의 성경에 나온 말씀들이 육으로 풀면 안 되는 거예요. 다. 신약도 마찬가지지만 육으로 영적인 그 담긴 뜻을 풀어서 전해야 되는 거예요.
Wachungaji ni vizuri waelezee na kufundisha maana ya kiroho ya Biblia.
읽어서 육으로 아니라 이 말입니다.
Haijalishi ni Agano la Kale ama Agano Jipya.
거기 하나하나 단어마다 영적인 뜻이 있다 이 말이에요.
Haipaswi uchukue neno la Biblia juu juu, maana kila neno liko na maana ya kiroho.
아버지가 우리 인간을 깨우쳐주게 한 영적인 뜻이 있다. 이 뜻을 알아서 설교하고 여러분에게 해야 된다 이 말이에요.
Lazima tuelewe maana ya kiroho ambayo Mungu ametuerevusha nayo, na pia tukaihubiri kwa wengine na tufundishe nafsi.
사도 바울이 깨달은 비밀이란 과연 무엇일까요?
Na basi siri hii ambayo Mtume Paulo alielewa ni siri gani?
그것은 바로 구원에 이르는 도에 관한 비밀입니다.
Ni siri kuhusu siri ya kufikia wokovu.
그러니까 이 비밀이 크다고 하는 거예요.
Ndio maana siri hii ni kubwa.
본문에 하나님께서 말씀하신 남자와 여자는 단지 육적인 의미의 신랑과 신부를 가리키지 않습니다.
Mwanaume na mwanamke ambao wameandikwa kwa Mwanzo 2:24 haiashirii tu mume na mke kwa hali ya kimwili. Kwa namna ya kiroho inaashiria Bwana wetu Yesu Kristo na watoto wa Mungu ambao wameokolewa.
영적으로 우리의 구세주 예수 그리스도와 구원받은 하나님의 자녀들을 가리킵니다.
Kwa kiroho inaashiria Mwokozi wetu Yesu Kristo na watoto wa Mungu ambao wameokolewa.
자, 영적으로는 우리의 구세주 예수 그리스도와 구원받은 하나님의 자녀들을 가리킨다 이 말입니다.
Inaashiria sio kwa wale watoto ambao wataokolewa, ni kwa wale watoto wa Mungu ambao wameshaokolewa wataingia mbinguni.
구원받을 자가 구원받은 하나님의 자녀들을 가리킵니다.
Na Biblia inaita Bwana wetu bwana harusi, na watoto waliookolewa inawaita bi harusi.
성경은 우리 주님을 신랑에 구원받은 하나님의 자녀들은 신부에 비유하지요.
Na basi sherehe ambayo Bwana wetu atafanya pamoja na nafsi waliookolewa miaka 7 atakaposhuka hewani inaitwa sherehe ya harusi ya mwana kondoo.
주님께서 공중에 강림하신 후 구원받은 영혼들과 7년 동안 벌리는 잔치를 어린 양의 혼인잔치라고 합니다.
Na hapa kondoo ni nani?
어린 양.
Kondoo ni Bwana wetu Yesu Kristo.
어린 양이 누구예요? 어린 양이 누구를 칭해요? 주님, 예수 그리스도, 우리 주님을 어린 양이라고 하는 거예요.
Lakini nilisikia kuna mhubiri mwingine mahali alikuwa anahubiri, nikamsikia akisema mwana kondoo ni washirika wageni, na pia wale washirika wakubwa juu wako na imani kubwa, au ndio kondoo.
그런데 제가 개척전에 어떤 강사인 설교 부흥 강사에 들으니까 어린 양은 초신자고 어른 양, 큰 양은 이제 그만큼 믿음이 있는 자고 어린 양은 초신자래.
Sasa wale wadogo wao, sasa mwana kondoo ni washirika wageni.
그래가지고 요한복음에는 어린 양은 치라고 어린 전부 그렇게 설명을 하는 거예요.
Hapo ndio alikuwa anaelezea kuhusu mwana kondoo ni nani, kitabu cha Yohana. Lakini mwana kondoo inaashiria Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo katika Agano la Kale na pia kwa Ufunuo na vitabu vingi vya Biblia.
어린 양은 구약이나 계시록이나 성경 곳곳에 우리 예수 그리스도 주님을 가리키는데 이렇게 무지하다 이 말이에요.
Agano la Kale pia ikisema mwana kondoo bado inaashiria Yesu Kristo, na hata kitabu cha Ufunuo pia.
구약에도 어린 양은 예수 그리스도 아니에요?
Lakini upuzi kiasi gani kusema eti mwana kondoo ni mdogo wa kondoo?
계시록에도 또 곳곳에. 그런데 어린 양은 초신자를 말한다더니 이게 뭐가 되겠습니까?
Sasa hiyo ni mgeni kanisani. Hapa sherehe ya miaka 7 ambayo waokovu watasherehekea inaitwa sherehe ya harusi ya mwana kondoo na inaitwa karamu ya harusi ya miaka 7.
구약에도 구원받은 영혼들 7년 동안 벌리는 잔치를 어린 양의 혼인잔치라고 합니다. 이게 7년 혼인잔치라고 그러죠.
Ufunuo 19 mstari wa 9 inasema, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
계시록 19장 9절에 천사가 내게 말하기를 기록하라. 어린 양의 혼인잔치에 청함을 입은 자들이 복이 있도다 했고, 또 내게 말하되 이것은 하나님의 참되신 말씀이라 했죠.
Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
저 하나님의 참되신 말씀.
Neno la Mungu ni kweli.
그리고 이 잔치, 혼인잔치, 그러니까 7년 혼인잔치에 청함을 입은 자들이 복이 있다 이 말이에요.
Na pia wamebarikiwa wale ambao wamekaribishwa katika karamu ya harusi. Wale ambao hawajakaribishwa watatupa katika dhiki kuu ya miaka 7, na inamaanisha kwamba watabakia hapa duniani bila kuokolewa ama kunyakuliwa.
청함을 입지 못한 자들 뭐예요? 7년 환란에 떨어져 있다 이 말이에요. 구원받지 못하고 7년 환란에 떨어져 있다 이 말이에요.
Ni wale tu ambao wamekaribishwa katika sherehe hiyo ya karamu ya mwana kondoo, sherehe ya miaka 7, ndio watakaoingia pale.
입은 자는 즉 들림받아서 공중에 7년 혼인잔치에 들어간다 이 말이에요.
Na ile kwamba ukaribishwe na uingie pale, lazima uvalie mavazi ya harusi, inamaanisha utakasike.
그러니까 이렇게 이제 그런 이제 청함 받은 누구예요? 예복을 입어야 하고 거기 합당한 참여할 수 있는 예복을 입어야 되고,
Na kwa njia hii Bwana atarudi kuchukua watoto ambao ni watakatifu.
즉 성결돼야 되고 거룩한 자녀들을 데리러 오신다 이 말이에요.
Ukifanya uzinifu, uchafu, ulawiti na uongo na tamaa, na unatafuta moyo wako unapenda tu pesa, ulaghai, unafanya vitu ambavyo hupaswi kufanya kama mtoto wa Mungu, alafu nasema kwamba mimi ni muumini, ninaamini.
이게 거룩치 아니한 자녀들은 떨어진다 이 말이에요. 7년 환란. 간음하고 음욕과 간음과 음탕과 사색과 온갖 거짓말과 이제 탐심, 돈, 사기, 역필은 이런 하나님 아들로서는 아들, 딸로서는 해서는 안 될 그런 행함을 하면서 내가 믿노라 하면 그건 거짓말이라고 한다 하면 성경 거짓말한다라.
Hiyo ni uongo. Hivyo ndivyo Biblia inasema kwamba wewe ni muongo mkubwa. Kama ufanye kulingana na kweli, auishi kulingana na nuru, unaishi tu kwa giza, unaishi kwa maovu, na unasema mimi namwamini Bwana na napenda Mungu.
진리를 행치 않으면서 빛 가운데 살지 않으면서 어둠에 살면서 악 속에 살면서 내가 주님을 믿는다, 하나님 사랑한다 하면 다 거짓말이라고 성경은 요한일서에도 말하고 있다, 말씀하고 있다.
Hiyo ni uongo. Ni uongo, na imeandikwa waraka wa kwanza wa Yohana. Wale ambao wanasema uongo vile na hata hawavali mavazi kama ya bi harusi hawatanyakuliwa wakati Bwana wetu atarudi tena, wataangukia miaka 7 ya dhiki kuu.
그런 거짓말한다. 신부단장도 안 하고. 그리고 그런 경우는 우리 주님 오실 때 데리러 오시는 게 아니라 7년 환란에 떨어진다 이 말이에요.
Na basi lazima ujue ni maisha yepi ya imani unahitajika kuishi kwayo, na ili kwamba usiangukie katika dhiki kuu ya miaka 7.
우리 성도님들이 신앙생활이 뭔가 안 해도 이렇게 7년 환란에 떨어지면 되겠습니까?
Kama Bwana atakuja saa hii, akuja saa hii, je, utateuliwa?
7년 환란 오기 전 지금 데려가신다고 구원받지 못하잖아요.
Na mwingine amelala hata hajasikia. Ndio maana najaribu kuomba kwa bidii hivi, tafadhali usijaribu kutumia njia za mkato ama unaepaepa katika mambo ya imani.
그래서 제가 그렇게 외치는 거예요. 적당히 신앙생활하면 안 되기 때문에. 하고 축복 받으라나 하고 성령 받으라나 하고 이렇게 그냥 다니기나 매일 가서 기도하라고 안 하면 얼마나 죽을 거예요.
Si yote kwamba ukishapokea baraka na Roho Mtakatifu inatosha, eti juu unahudhuria maombi ya jioni ya mfano wa Danieli, unafanya mkesha, eti kwamba hiyo inatosha.
사도 바울은 영적인 신랑과 신부를 그리스도와 교회로 표현했습니다.
Mtume Paulo alielezea kuhusu bwana harusi wa kiroho na pia bi harusi kuwa ni Kristo na kanisa.
그리스도는 우리의 신랑이신 주님이지요. 교회는 구원받은 하나님의 자녀들을 가리킵니다.
Kristo Bwana wetu ndiye bwana harusi wetu, na kanisa inaashiria watoto waliookolewa wa Mungu.
교회란 단지 눈에 보이는 교회 건물만을 지칭하지 않습니다.
Kanisa haiashirii kwa muundo huu ambao umejengwa jengo, na kiini cha kweli cha kanisa ni wale ambao wako ndani ya hekalu wanaomwabudu Mungu pale.
정말 중요한 교회의 알맹이는 교회 건물 안에서 하나님께 예배하는 성도들이지요.
Na wewe pia unafaa ufanyike kanisa ya kweli, wewe mwenyewe, kila mmoja wetu hapa, sisi wote ni kanisa, kusanyiko ni kanisa.
여러분이 참된 영적인 교회가 되는 거예요. 성도들 개개인이 교회요, 성도들 모임도 교회입니다.
Wakorintho wa kwanza 3:16 inasema, hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
고린도전서 3장 16절에 너희가 하나님의 성전인 것과 너희가 하나님의 성전인 것과 하나님의 성령이 너희 안에 거하시는 것을 알지 못하느냐 말씀했습니다.
Inamaanisha kwamba Roho Mtakatifu anadumu ndani mwetu.
즉 하나님의 성령이
Roho wa Mungu anadumu ndani mwetu, ndani ya mioyo yetu.
우리 안에 거한다 이 말이에요. 바로 우리 안에, 마음 안에 거하신다 이 말이에요.
Ndio maana tunasema kwamba sisi ni hekalu la Mungu, ni sababu Roho Mtakatifu wa Mungu anadumu ndani mwetu.
그래서 바로 그걸 성전이라고 하는 성령이, 하나님의 성령이 우리 안에 거하시기 때문에 바로 성전이라고 말하는 것이라 이 말이에요. 이게 거룩한 성전. 하나님의 성령이 우리 안에 거하신다는 건 참 이게 놀라운 일입니다.
Na ni ya kustaajabisha sana ukisikia kwamba hekalu safi, hekalu takatifu ambao ni Roho Mtakatifu anadumu ndani mwetu.
상상을 초월한 놀라운 일이에요. 근데 여러분 놀라운 일을 하나님이 얼마나 우리에게 은혜 주시고 베풀어 주셨는데 이런 걸 모르고 산단 말이에요.
Ni ya kustaajabisha ukisikia vile. Na kwa kweli ni ajabu sana, na ni jambo ambalo hata unashindwa kuwazia. Nyinyi watu hamjui neema ambayo Bwana ametukabidhia na vile tunaishi hata bila kujua hiyo neema.
성령을 우리에게 주셔서 거룩한 성전을 삼고 계시다 이 말이에요. 그러니까 성전을 더럽히면 안 된다고 하는 거예요.
Yeye ametupatia Roho Mtakatifu na akatufanya sisi tukawa ni hekalu takatifu.
성령이 계시는 이 성전을, 우리가 이 성전인데 이 성전을 더럽히면 안 된다.
Ndio maana anasema hatupaswi kuchafua hekalu.
구원 못 받는다 이 말이에요. 이 성령을 모시고 계시는 우리 마음이
Kama tukichafua hekalu sisi hatutaokolewa kama tutachafua hekalu.
간음이 있고 도적이 있고 사심이 있고 무슨 탐심이 있고 교만이 있고 시기 질투가 있고 미움이 있고 그런 것들이 있다고 해봐요.
Hebu tuseme ndani ya mioyo yetu ambapo Roho Mtakatifu anadumu, kuna uzinifu, kuna wizi, kuna ubinafsi, kuna tamaa, kuna kiburi, kuna usuda, kuna wivu, kuna kuchukia wengine, kuna mambo kama yale.
안 되잖아요.
Hali kama hiyo haipaswi kufanyika kati yetu.
더군다나 이 성전이 성전인데 이 성전 안에 음욕이 있다.
Na zaidi ya hiyo, kama kuna kutamani maovu ndani ya hekalu yetu, itakuwa aje?
이게 되겠어요? 간음이 있다 되겠어요?
Kuna uzinifu, inakuwa aje kwamba kunakuwa hivyo? Na hata kama napiga sauti hapa kelele na wafundisha, bado hamtii, bado hamwachi kutamani jinsia nyingine, bado mnafanya uzinifu.
그래서 그렇게 외치고 외치는데도 순종하지 아니하고 여전히 음욕거리지 아니하고 여전히 간음하고.
Na kama hali kama ni hiyo, moyo wako ambao ni hekalu inapaswa kuwa safi, lakini bado umeifanya iko chafu.
그런다면 성전, 우리 안에 성전 삼고 있는 우리 마음 성전이 깨끗해야 되는데 여전히 더럽잖아요.
Inasemekana kwamba mtu ambaye Roho Mtakatifu anadumu ndani mwake ni hekalu la Mungu, na hiyo ndio inamaanisha kanisa katika mtazamo wa kiroho.
그래서 너희가 하나님의 성전인 것과 하나님의 성령이 너희 안에 거하시는 것을 알지 못하느냐. 이처럼 성령께서 그 안에 거하고 있는 사람이 하나님의 성전, 곧 영적인 의미의 교회입니다.
Na basi Wakorinto wa kwanza 1:2 nasema, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu.
그래서 고린도전서 1장 2절에도 보면 고린도에 있는 하나님의 교회 곧 그리스도 예수 안에서 거룩하여지고 성도라 부르심을 입은 자들과, 고린도에 있는 하나님의 교회 곧 그리스도 예수 안에서 거룩하여지고, 저희 진리 말씀으로 악은 버리고 성결돼서 거룩하여지고 성도라 부르심을 입은 자들과, 또 이렇게 거룩해지고 이런 자들을 성도라고 부른다 이 말이에요.
Kwa maneno ya kweli, uovu unaondolewa na wale ambao wametakasika ndio watakatifu na ndio wanaitwa wateule, na wale ambao wametakasika wanaitwa watakatifu.
거룩한 성자 무리도 성도라고 부르는 것이라면, 여러분 교회 다닌다 다 성도는 아니에요. 교회 다니 하나 교인이에요.
Sio kila mtu ambaye anaenda kanisani anaitwa mtakatifu.
근데 우리 예수 주님의 말씀대로 거룩해져야 성도라고 부르는 거예요.
Ukienda kanisa wewe unaitwa mshirika kama unaenda kanisa.
성도라 부르심을 입은 자들과 또 각처에서 우리의 주 곧 저희와 우리의 주 되신 예수 그리스도의 이름을 부르는 모든 자들에게라고 했습니다.
Lakini sasa unahitaji ufanyike mtakatifu kulingana na maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo, ndio tuite watu watakatifu. Na kwa wale kila mahali wanalitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wao na Bwana wetu. Wale ambao wametakasika ndani ya Yesu Kristo, na pia wale ambao wanalitia jina la Bwana, kwa maneno mengine wale watoto wa Mungu ambao wameokolewa, au ndio wanaitwa kanisa ya Mungu.
바로 예수 그리스도 안에서 거룩하여지고 성도라 부르심을 입은 사람들, 또 주의 이름을 부르는 사람들, 다시 말해 구원받은 하나님의 자녀들을 하나님의 교회라 말씀했지요.
Na basi wakati Mwanzo 2:24 inasema, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
따라서 본문에 하나님께서 남자가 부모를 떠나 그 아내와 연합하여 둘이 한 몸을 이룰지로다 하신 말씀의 의미는 단지 남녀의 결혼에 한정되지 않습니다.
Haiashirii tu ndoa kati ya mwanaume na mwanamke kimwili. Inapaswa uelewe mstari uko na maana ya kiroho na ni siri kubwa ambayo inaelezea uhusiano kati ya Yesu Kristo na kwa nafsi ambao wameokolewa.
바로 예수 그리스도와 구원받은 성도들과의 관계에 대한 영적인 비밀이 담겨 있음을 알아야 합니다.
Na sasa siri hii kati ya uhusiano kati ya Kristo na watoto waliookolewa wa Mungu ni siri gani hiyo?
그렇다면 예수 그리스도와 구원받은 하나님의 자녀들 사이에는 과연 어떤 비밀이 있을까요?
Kabla sisi tumkubali Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tulikuwa watumwa kwa dhambi.
우리가 예수 그리스도를 알기 전에는 죄의 종이었습니다.
Na basi sisi tulikuwa watumwa kwa dhambi ni sababu tulikuwa tunaishi maisha ya dhambi.
죄의 종. 예수를 구세주 영접하기 전에는 죄의 종이었다 이 말입니다.
Vile Yesu Kristo alisema kwa Yohana 8:34, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
죄를 지으니까 바로 죄의 종이라 이 말입니다. 예수님께서 요한복음 8장 34절에 죄를 범하는 자마다 죄의 종이라 말씀하신 대로입니다.
Inahitajika tufanyike watumishi wa Mungu, watumwa wa Mungu, watumwa wa Bwana, lakini kama uko kinyume na sheria ya Bwana, we ni mtumwa wa dhambi.
죄를 범하는 자마다 죄의 종이다. 죄를 범하면 죄의 종인 거예요. 우리 주님의 종이 되고 하나님 종이 되고 아들이 딸이 돼야 되는데 죄의 종, 그 죄의 종의 죄를 움직이는 게 누구예요?
Ni nani ambaye anakufanya ufanye dhambi? Ni Ibilisi, adui na shetani ndiye anakuchochea ufanye dhambi.
원수 마귀.
Na sasa baba kwa wale ambao ni watumwa wa Ibilisi, adui na shetani, au ni watumwa wa shetani ambaye ni mtawala wa dunia hii.
그런데 이처럼 죄의 종인 사람들의 아비는 세상의 주관자인 원수 마귀라는 사실입니다.
Ni vile Yesu alisema Yohana 8:44, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa ya baba yenu ndizo, tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
요한복음 8장 44절 전반절에 예수님께서 너희는 너희 아비 마귀에게서 났으며, 너희 아비 마귀에게서 났으며 너희 아비의 욕심을 너희도 행하고자 하느니라 말씀하신 바와 같습니다.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8 pia inasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
요한 1서 3장 8절에도 죄를 짓는 자는 마귀에게 속한다로 기록되어 있습니다.
Kabla dhambi isamewe na Yesu Kristo, wenye dhambi wote ni wa Ibilisi ambaye ni mtawala wa ulimwengu wa giza.
누구든지 예수 그리스도로 말미암아 죄사함을 받기 전에는 죄인으로서 어두움의 주관자인 마귀에게 속합니다.
Lakini wakati wale watu waovu wanamkubali Yesu Kristo na wanasamewa dhambi zao, sasa hawaitwi kuwa watoto wa Ibilisi tena.
그러나 예수 그리스도를 영접하고 죄사함을 받으면 더 이상 마귀에게 속한 자가 아니지요.
Wao hawatakuwa watoto wa Ibilisi kama wamempokea Yesu Kristo, na wao sio wenye dhambi tena.
마귀의 자녀가 아니요 죄의 종이 아닙니다. 이제 남자가 부모를 떠나 아내와 연합하듯이 어둠의 주관자에게서 떠나 신랑 되신 주님과 하나를 이룹니다.
Ni vile tu mwanaume anaacha wazazi wake, anaunganika na mke wake, na vile vile pia nasi tunaacha ulimwengu wa giza, tunafanyika kuwa kitu kimoja na Bwana ambaye ni Bwana harusi wetu.
하나를 이룬다 이 말.
Na hiyo kweli ni siri kuu.
이 비밀이 크도다.
Tunaachana na mambo ya dunia na tunampokea Bwana wetu Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yetu, na tunafanyika kuwa kitu kimoja na yeye.
남녀가 이제 부모를 떠나 한 몸을 이루는 거. 그래서 세상을 떠나서 예수를 구세주로 영접해요.
Tunafanyika kuwa kitu kimoja na yeye.
성령을 받으면 우리 주님과 결혼한 것 같은 거예요. 결혼.
Tunashikana pamoja na Roho Mtakatifu, tunaoana na Roho Mtakatifu.
주님 말씀이 돼야 돼. 내가 주가. 그래서 하나가 되는 거예요.
Na basi Bwana yuko ndani mwetu na sisi tunafanyika bi harusi wake.
신랑 신부는 하나. 근데 신랑 신부 서로 육의 부부는
Kunaweza kuwa na umbali kati ya mandugu ama kati ya wazazi na watoto, lakini wanandoa ndio wako na uhusiano wa karibu zaidi, ni kwa sababu wao ni mwili mmoja.
저기가 없다고 그랬죠. 촌수가 없다고 그랬죠. 촌수가. 부모와 자식 간에는 촌수가 있어요. 일촌. 일촌. 형제 간에도 촌수가 한 핏줄 나온, 엄마 아빠 같은 한 핏줄에 나왔어도 촌수가 있어요. 이촌,
Lakini kati ya mandugu, kati ya wazazi na watoto kunakuwa na uhusiano, lakini wa mbali kidogo.
또 삼촌, 사촌. 근데 부부는 촌수가 없어요.
Kuna uhusiano wa mbali
하나니까.
katika uhusiano wao, lakini wale ambao ni wanandoa wako na uhusiano wa karibu zaidi kuliko uhusiano wowote ule.
근데 우리 주님과도 촌수가 없어요. 하나니까. 주님 말씀이 내 안에, 내가 주님 안에 거하면 하나라.
Na ndio Bwana akasema, kama mimi na Bwana Atadumu ndani mwangu, tunakuwa kitu kimoja.
하나라 그랬죠. 예, 신부 신랑 사이 하나.
Na basi ni ya utukufu sana sisi kuwa kitu kimoja na Bwana, na basi tutatambulika kwa watoto wa kweli wa Mungu, na tunapokea ile haki ya kuitwa watoto wa kweli wa Mungu.
이런 영광된 자리에 우리가 들어와야죠. 하나님 인정하시는 내 아들아 내 딸아 인정하신다고 말이에요. 또 하나님의 자녀된 권세를 받습니다.
Hatufanyiki tu kuwa kitu kimoja sisi na yeye, bali pia tunapokea mamlaka ya kufanyika watoto wa Mungu.
하나를 이룰 뿐만 아니라 하나님의 자녀되는 권세를 받아요. 그러니까 하나님을 아바 아버지라 부를 수밖에 없다 이 말입니다.
Ndio maana tunamuita Mungu Abba Baba.
왜 죄를 짓는 자들은 하나님을 아버지라 부를 수도 없고, 네, 하나님 자녀라 할 수가 없어요.
Watumishi wa dhambi ambao wanatenda dhambi hawezi ita Mungu baba yao.
마귀의 종이니까.
Kwa nini? Ni kwa sababu wao hawawezi itwa watoto wa Mungu.
아비 마귀에서 났고 마귀의 종, 죄의 종이라 이 말이에요.
Wao ni watumishi wa Ibilisi.
그러니까 거룩하신 완전하신 성결된 하나님을 아버지라고 부르는 것은 지옥입니다.
Ibilisi wamezaliwa na baba yao ambaye ni Ibilisi, na ndio maana wao ni watumishi wa dhambi.
하나님을 더 욕되게 하는 거예요.
Na watu kama wale kumuita Mungu Baba, hiyo ni kukufuru Mungu.
마귀의 아들이 마귀의 종, 죄의 종이 하나님을 아버지라고 부를 수 있습니까?
Hiyo ni kukufuru Mungu.
그러니까 기도에도 응답이 없는 거죠. 그러니까 성령의 음성을 못 듣는 거죠.
Aje watoto wa Ibilisi wanaweza muita Mungu eti Mungu Baba?
성령의 주관을 못 받는 것이고요.
Hiyo ni kuaibisha Mungu Baba.
예, 그래서 죄에서 떠나고 악에 떠날 때 또 하나님의 자녀된 권세, 우리 주님과 연합하여 하나님의 자녀되는 권세를 받는다 이 말이에요.
Na basi maombi ya watu kama yale hayasikiki, na pia wale hawezi wakasikia sauti ya Roho Mtakatifu. Tunapoachana na dhambi na kupokea mamlaka kwa watoto wa Mungu, tunaungana, tunakuwa kimoja na Bwana.
요한복음 1장 12절에 영접하는 자, 예수를 구세주로 영접하는 자, 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨으니 말씀하신 대로입니다.
Yohana 1:12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Na je, ni mamlaka kuu kiasi gani kufanyika mtoto wa Mungu?
하나님의 자녀되는 권세, 하나님의 아들, 딸, 하나님의 아들이요 딸이 됐다 이 말이에요.
Kama uko na imani, unaweza jivunia kwa mtoto wa Mungu.
이게 얼마나 놀라운 권세예요. 도대체. 그래서 여러분이 믿음만 있다면은 가슴 쫙 펴고 사는 거예요.
Unaweza tembea ukiwa na ujasiri na ukiwa unajivunia ile.
당당히 걷는 거예요. 아니, 난 돈이 없어. 아니, 저 세상, 저 하나님 모르는 저 세상 돈이 많아도 옷도 잘 입고 신발도 뭐 신는 거 입고 나는 옷도 초라하고 신발도 그냥 멋없는 거 신고, 아이고 초라해.
Lakini bado wewe uko na wivu na watu wale ambao wako na nguo za kifahari, wako na viatu nzuri, wanaishi katika nyumba kubwa kubwa. Wewe unajiangalia unasema mimi naishi nyumba chakavu. Ni sababu wewe haujui kwamba wewe umeshapokea mamlaka ya kufanyika mtoto wa Mungu.
그런데 하나님의 자녀되는 이 권세를 받았다는 걸 너무 모르고 사는 거예요.
Lakini kama uko na imani, huwezi waonea wivu wale.
믿음이 떠나버려요. 거짓 나사로가 당당하겠습니까?
Je, ule muombaji Lazaro ndiye ako na kujivunia, ama ni yule tajiri ambaye alikuwa na pesa nyingi na akafanya sherehe kila siku?
매일같이 돈이 많아 잔치 벌이는 부자가 당당하겠습니까? 결과는 거짓 나사로는 믿음이 없어 아브라함 품에 안겼고 천국에 가 있고, 매일같이 돈이 많아 연락을 취하고 잔치 베풀이는 지옥에 가 있는데, 그런 걸 안다고 하면 가슴 쫙 펴고 당당하게 살아야죠.
Nani anakuwa na kujivunia? Sahi ni kwa sababu ni Lazaro. Yeye alikuwa muombaji, lakini alikumbatiwa katika mikono ya Abrahamu, baba wa imani, na akaenda mbinguni.
나는 하나님의 아들이고 딸이다.
Lakini alikuwa na pesa mingi na alikuwa anafurahi kila siku na akafanya sherehe, yeye alienda jehanamu.
그런데 왜 죄 못 사는 이유가 뭔데요? 죄를 지으니까 그러는 거예요. 죄의 종이고 마귀의 종이니까. 죄를 지었으니까 당당할 수가 없는 거예요.
Na kwa nini wewe mtoto wa Mungu hauishi ukiwa unajivunia ukiwa hapa duniani?
하나님 앞에. 아니 그러면 무엇이든지 구할 수 있는 건데 아버지 앞에 무엇이든지 구하면 다 주신다고 약속했는데 하나님.
Na hata kama ni mtoto wa Mungu, ni sababu hauwezi jivunia ile juu unafanya dhambi. Na zaidi ya hiyo, Wagalatia 4 mstari wa 6 inasema, na kwa kuwa nyinyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Abba, yaani Baba.
갈라디아서 4장 6절에 너희가 아들인 고로 하나님이 그 아들의 영을 우리 마음 가운데 보내사 아바 아버지라 부르게 하셨느니라 했죠. 너희가 아들인 고로 예수를 구세주로 영접하면 하나님의 아들, 딸이 된다 이 말입니다.
Hebu nirudie tena mstari huo. Na kwa kuwa nyinyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Abba, yaani Baba.
아들인 고로 하나님이 그 아들의 영을, 즉 성령을 우리 마음 가운데 보내사, 우리 마음 가운데 보내사 아바 아버지라 부르게 하셨다 이 말입니다.
Mungu ametuma Roho Mtakatifu kwa wale ambao wamemkubali Yesu Kristo Bwana wetu kama Mwokozi wa maisha yao, na akawaruhusu wamwite Mungu Abba Baba.
하나님께서는 예수님을 구세주로 영접한 사람에게 아들의 영, 즉 성령을 보내주셔서 하나님을 아바 아버지라 부르게 하십니다.
Ni kwa njia hiyo ndio wanafanyika watoto wa Mungu na wanakuwa warithi katika ufalme wake.
그리고 이러한 하나님의 자녀들은 아버지로부터 유업을 물려받게 됩니다.
Mungu alisema vile, akasema dhahabu ni yangu, fedha ni yangu.
저는 성경에 있는 대로 하나님이 그러셨죠. 금도 내 것이요, 은도 내 것이요.
Na basi dhahabu ni ya baba yangu na fedha ni ya baba yangu.
그 아버지께 금도 아버지 거, 은도 아버지 겁니다.
Mungu Baba ni wangu, baba yangu.
저도 똑같은 마음이에요. 금도 내 것이요, 은도 내 것이요. 저도 똑같은 마음이에요. 아버지께 내 거면 됐어요.
Ebu kila mmoja wetu tupendwe na Mungu na tuunganike pamoja na Mungu, tufanyike kitu kimoja na yeye, ndio mambo ya baba yetu iwe ni mambo ya watoto wake.
하나님 사랑받고 연합해 하나가 되면 그럼 아버지께 자녀 되는 거예요. 그 권세를 다 주신 거예요.
Inaelezewa katika Wagalatia 4 mstari wa 7.
갈라디아서 4장 7절에 그러므로 내가 이후로는 종이 아니요 아들이니 아들이면 하나님으로 말미암아 유업을 이을 자니라 말씀하신 대로이지요.
Kwa hiyo kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana, na kama umwana, basi umrithi wa Mungu. Wakati umpokee Bwana, unabakia katika dhambi, wewe unafanyika mtoto wa Ibilisi, na wewe utarithi jehanamu pamoja na Ibilisi baba yako.
자, 주님을 영접하지 않고 죄 가운데 있을 때는 마귀의 자녀로서 종으로서 마귀와 함께 지옥을 유업으로 받습니다.
Hawa ni waongo, waabudu sanamu, wenye kutamani, wazinifu, wanaofanya kuzini kupitia kwa kutamani wengine.
거짓말하는 자, 우상 숭배자, 탐심하는 자, 간음하는 자, 음욕으로 간음하는 자, 크게 크게 나누면 이런 자들
Tukiwaweka wote pamoja, hao watu wote watarithi jehanamu.
지옥을 유업으로 받는다 이 말이에요.
Hakuna mahali kwa Biblia inasema kwamba watu kama wale wataokolewa.
성경 어디에도 구원받을 수 있다는 말씀 없습니다.
Hawezi pata mstari kwa Biblia inasema kwamba watu kama wale wataokolewa.
구약이나 신약이나 어디나 지옥으로 간다고 기록되어 있는 거지요.
Kwa upande mwingine, wale watu wakimkubali Bwana wafanyike kuwa watoto wa Mungu, watarithi mbinguni kutoka kwa Mungu Baba.
반면 주님을 영접하여 하나님의 자녀가 되면 하나님으로부터 천국을 유업으로 받습니다.
Haje watu ambao wameokolewa wanaweza rithi mbingu peke yake?
천국만 유업으로 받습니까? 이 땅에서도 취할 거 가질 거 원하는 거 다 주세요 하나님이.
Hata wakiwa hapa duniani, Mungu anatupatia kile kitu ambacho tunataka, na kila kitu ambacho tuko nacho ni Mungu ametupatia.
네, 하나님을 사랑하면, 그만큼 사랑받으면 사랑받는 만큼 주시고, 하나님을 기쁘게 드리면 또 기쁘게 드리는 만큼 또 하나님도 자녀들을 통해서 마음껏 영광 받으시고 마음껏 주십니다.
Ni kwa sababu gani? Ukipenda Mungu, yeye atakupatia kulingana na kiwango ambacho umempenda, na kama tutampendeza Mungu pia atakuwezesha upokee utukufu, na pia atakupea kulingana vile umempendeza kama mtoto wake.
이처럼 남자가 부모를 떠나 그 아내와 연합하여 둘이 한 몸을 이룰지로다 하신 말씀에는 인간 경작과 구원의 도가 담겨 있습니다.
Na basi mstari wa kusema kwamba mwanaume atamwacha baba yake na mama yake na ataunganika na mke wake na wafanyike mwili mmoja, iko na siri kuhusiana na ukuzaji wa wanadamu na pia wokovu wa wanadamu.
그래서 이 비밀이 크다고 한 것입니다.
Ndio maana siri hiyo ni siri kubwa. Maana kiroho haimaanishi kwamba eti mwanaume ataacha wazazi wake, ataungana na mke wake, wataishi pamoja kwa ndoa.
영적인 뜻은 이거라 이 말이에요. 남자가 그냥 부모 떠나서 결혼해서 사는 그것 뜻하는 게 아니라 이 말이에요.
Mungu Baba aliumba mwanamke awe msaidizi anayemfaa Adam, na akawa anakumbatia ndani ya moyo wake ile siri ya kukuza wanadamu hapa duniani na wokovu katika moyo wake.
아버지 하나님께서는 아담에게 돕는 배필로 여자를 지어주시면서 장차 이루실 인간 경작과 구원의 도까지 마음에 품으셨던 것입니다.
Na Mtume Paulo akatambua siri hiyo, na ndio maana akasema siri hii ni kubwa.
그러니 이를 안 사도 바울은 이 말씀에 담긴 비밀이 크다고 고백한 것입니다.
Bwana wetu alielezea maneno yote ya Agano la Kale kwa wanafunzi wake wayaelewe kwa namna ya kiroho.
저 구약에 있는 말씀 하나하나를 우리 주님께서 영적으로 풀어서 설명해 주지 않았습니까? 제자들에게.
Tunaweza kumbuka siku zetu tangia siku tulizaliwa, tunaweza kumbuka kuanzia wakati ule mpaka sasa, kwa muda mfupi tunaweza kumbuka hadithi yetu yote tangia tuzaliwe.
우리는 태어나서 지금까지 지내온 날들을 아주 짧은 시간 안에 회상할 수 있습니다.
Na hata tunaweza ziangazia hata kwa dakika moja tu tangu tuzaliwe mpaka saa hii.
1분 안에도 머릿속에서 한번 쭉 훑을 수 있지요.
Kwa njia hiyo, wakati Mungu aliumba mwanamke, aliweza kuona mbele
이처럼 하나님께서도 여자를 만드셨을 때 장차 이룰 인간 경작과 구원의 섭리까지도 순간에 내다보실 수 있었습니다.
ya toleo la ukuzaji wa wanadamu na wokovu wao. Bila shaka toleo lile lilikuwa ndani ya moyo wa Baba hata kabla aanze kazi ya uumbaji.
물론 모든 섭리가 창조 역사를 이루시기 전에 이미 아버지의 마음 안에 담겨 있었지요.
Mungu alikuwa anajua kwamba Adam atafanya dhambi na atafukuza shamba la Eden siku zijazo, na kwamba itahitaji kuwe na mwokozi, na basi akaandaa njia ya wokovu mapema.
앞으로 아담이 범죄하여 에덴 동산에서 쫓겨날 것과 이로 인해 구세주가 필요함을 아시고 미리 구원의 도를 준비해 놓으셨습니다.
Kwa njia hiyo,
문자적으로 볼 때는 평범해 보이는 말씀 안에 하나님의 자녀들에게는 가장 크고 놀라운 축복의 비밀이 담겨 있는 것입니다.
maneno ya kawaida ambayo yanachukuliwa tu juu juu, ujue yako na siri ndani, siri kubwa ambayo ni ajabu na iko na baraka kubwa kwa watoto wa Mungu. Na basi haufai na basi inahitaji ukuwe na shukrani nyingi, na pia utaimba sifa milele na milele kwa Mungu Baba ambaye alikubarikia ukasikia na kuelewa siri kubwa na ukaweza kufikia wokovu.
그러니 우리는 이 놀라운 비밀을 듣고 깨달아 구원에 이를 수 있도록 해 주신 하나님께 세세토록 감사와 찬양을 올려야 하겠습니다.
Ndugu zangu, dada zangu, kuna wengine ambao tunahitaji kuerevushwa kuhusiana na ile wakati ambapo waumini watamkaribisha Bwana, wataungana pamoja naye.
성도 여러분, 성도들이 주님을 영접하여 주님과 하나 되는 부분에서 좀 더 깨우칠 점이 있습니다. 세상에는 많은 부부들이 있지만 마음이 하나 된 정도가 각각 다르지요.
Kuna wanandoa wengi hapa duniani, lakini upendo kati ya mioyo yao ni tofauti kati ya wanandoa hawa na wanandoa wale wengine.
이처럼 성도들이 주님과 하나 됨의 정도도 각각 다르고 부부 사이에도 마음이 하나됨이 다 각각 부부 10살 10살마다 다를 거 아니겠어요?
Ni vile vile pia kati ya waumini na Bwana upendo wetu uko tofauti. Hata mtu ambaye ameoa na kuolewa, uungano wa mioyo yao ni tofauti kwa hii ndoa na ile ndoa nyingine.
부모와 자녀 사이도 마찬가지고
Ni vile vile pia kwa wazazi na watoto, na kwa njia hiyo pia muungano wa waumini na Bwana iko tofauti huyu mtu na ule mwingine.
이처럼 성도들이 우리 주님과 하나됨의 정도도 각기 다릅니다. 그 각기 다름을 표현하는 게 믿음의 분량입니다.
Na basi kipimo cha imani ndicho kinachotofautisha uhusiano ule kuanzia imani ya kwanza hadi imani ya tano, na pia imani moja inagawika kutoka asilimia ya kwanza hadi asilimia 100.
믿음의 1단계, 2단계, 그 믿음의 1단계도 100% 넘으면 믿음의 1단계 1%냐 2%냐 99%냐 99%가 믿음 2단계 들어가기 직전이고 믿음의 2단계 들어왔다면 거기서 또 2%, 2%에서 99%가 돼도 믿음의 3단계 들어가는 거죠.
Na tuseme uko katika kiwango cha tatu cha imani, kuna imani ya kwanza kuna kuanzia asilimia ya kwanza hadi asilimia 100. Ni vile vile imani ya pili, imani ya tatu.
이제 3단계에서 1%, 2%, 3% 해가지고 50%, 60% 직전에 60%가 넘으면 반석이라고 합니다.
Tuseme kwa imani ya tatu kuna asilimia 1, asilimia 2, asilimia 3, asilimia 50, 60. Ukifika 60 unasema katika mambo wa neno la Mungu.
반석. 믿음의 반석에 섰다.
Na ukisema katika mambo imara wa neno la Mungu, hiyo ni imani ambayo unakubali kuuawa kwa ajili ya Bwana na kwa ufalme wa Mungu.
반석에 때는 우리 주님을 위해서 하나님 나라를 위해서는 순교할 수 있는 믿음이에요.
Hiyo ni imani ambayo inakufanya unaweza kwa ujasiri ukubali kuuliwa kwa sababu ya jina la Bwana.
예수 그리스도의 이름으로 담대하게 순교할 수 있는 믿음이 반석인 거예요. 두려워서 떨고 하는 게 아니라
Basi inamaanisha kwamba imani yako imesimama kwa mwamba.
죽으면 천국 되고 겁낸다, 죽으면 겁내지 않아요.
Unaamini kwamba hata ukakufa leo hii utaenda mbinguni, na basi uogope kukufa. Ukishasimama kwa mwamba hautapata ukiwa na maovu ndani mwako.
그리고 반석에 섰다면 내 안에 악이라는 게 발견 안 되는 거예요. 이게 여러분 쉬워요. 내가 반석에 섰는지 안 섰는지.
Ukisimama kwa mwamba wa imani, ukijiangalia vile ulikuwa unatembea nyuma, hautapata vile unaenenda, hautapata kuna uovu ndani ya moyo wako.
내 안에 악이 없다면 반석에 이미 섰다 해도 과언이 아니에요. 반석에 섰다면 예를 들어 욕심도 없고 시기도 없고 질투도 없고 남을 판단하고 정죄하고 그런 것도 없는 거, 미워하는 것도 없는 거고 악이라는 게 없다 이말 내 마음에.
Kama uko na tamaa, uko na usuda, bado uko na wivu, unahukumu wengine, unashutumu wengine, huwezi pata uko na hizo tabia kama umesimama kwa mwamba. Utakuwa umejazwa tu na wema ndani mwako. Na pia usichanganyikiwe kwamba umeshaingia roho.
선만 있고 그런다고 영으로 들어간 게 아니에요. 악은 다 버렸어요.
Ukishasimama kwa mwamba wa neno la Mungu, unaweza wazia kwamba umeshaingia rohoni.
그래서 이제 선으로 들어갔어요. 믿음의 반석에 섰어요. 그러니까 나는 이제 말씀대로 충성하고 이렇게 사니까 나 영으로 들어간 거 아닌가라고 착각하는 사람들이 있다는 거예요.
Usifanye makosa kuwazia vile juu hauhisi uovu wowote. Hatua ya tatu inahitaji kwanza upite Hii asilimia 60 uingie asilimia 70, asilimia 80 na 90.
예, 그래서 반석에서 어떻게 얼마큼 어떻게 해야 70%, 80%, 90%, 99%, 99%에서 1%만 채우면 영으로 들어가는 거죠.
Ufike 99, kiwango cha tatu cha imani, alafu ufike 100%. Ukishafika 100% sasa umeshaingia roho.
근데 그 과정이 쉽지 않은 거예요.
Na hiyo hatua ya kuingia rohoni ni ngumu, ni sababu bado kama mtu haisi dhambi zozote ndani ya moyo wake, akishasimama kwa mwamba anajivunia kiroho.
그러니까 죄를 지으면 이게 죄니까 그건 알긴 하는데 죄를 안 지어요. 말씀대로 사는 선 속에 사는 빛 가운데 사는 거예요. 누구 미워하지 않지, 충성하지, 시기 질투도 없지, 교만도 없지.
Sasa ajijui vizuri. Lakini kama kuna kitu kama vile usuda, uko na wivu, bado unachukia wengine, bado unafanya uzinifu, bado unatamani wengine, na kuna kitu fulani kama hicho kimebakia ndani mwako, wewe uko mbali sana na kusimama katika mwamba imara wa neno la Mungu.
교만은 자기도 모르고 교만이 조금 있긴 있고요. 그러니까 내가 영으로 들어갔나. 내가 모르고 착각 속에 사는 사람들이 있단 말이죠. 근데 그런 게 내 안에 있다. 시기도 있고 질투도 미움도 있고 아직도 악이 있고 아직도 간음이 있고 음욕이 있고 이런 거 남았다 하면 그는 반석과는 거리가 먼 거예요.
Uko mbali na mwamba. Na basi utofauti kati ya muungano wa waumini na Bwana iko tofauti muumini mmoja na muumini ule mwingine.
그래서 이처럼 성도들이 주님과 하나 되는 정도도 각기 다릅니다.
Huwezi ukafanyika mmoja pamoja na Bwana 100% sababu tunakiri kwa kinywa chako kwamba unamwamini Bwana.
입술로만 주님을 믿습니다 한다고 주님과 100% 하나 되지는 않습니다.
Kuanzia wakati ule unamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi maisha yako, unaanza kuwa kitu kimoja wewe na Bwana.
예수님을 구세주로 영접하는 순간부터 주님과 하나 되기 시작하지요.
Na hadi kiwango ambacho utapata moyo wako umebadilika kwa kweli, wakati ule utazidi kukua kimoja wewe na Bwana hata kikamilifu zaidi.
마음이 진리로 변화된 만큼 주님과 더 온전히 하나를 이룹니다.
Yesu akasema Yohana 17:23 hivi, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
요한복음 17장 23절 전반절에 보면 예수님께서 곧 내가 저희 안에 아버지께서 내 안에 계셔 저희로 온전함을 이루어 하나가 되게 하려 한다고 말씀했습니다. 곧 내가 저희 안에, 여러분 안에, 또 아버지께서 내 안에 계셔 저희로 온전함을 이루어.
Kwa nini Roho Mtakatifu anaishi ndani mwetu? Anasema na kufundisha akisema, kwa wakamilifu, kwa watakatifu, ondoa hata muonekano wa maovu.
왜 그 계신 이유가 뭐예요? 온전함을 이루라는 거, 온전함을 이루라. 완전하라, 온전하라, 성결되라. 악은 뭐예요?
Anataka akufanye uwe mtu ambaye uko mkamilifu na ufanyike uwe kitu kimoja wewe na yeye.
온전함을 이루어 하나가 되게 하려. 그래 하나가 된다 이 말입니다. 하나가 된다.
Lakini ukiwa na dhambi na maovu, huwezi ukafanyika kitu kimoja na Bwana wetu na Mungu wetu.
내가 죄를 가지고 있고 악을 가지고 있으면 우리 주님과 하나 될 수 없고 우리 하나님과 하나 될 수 없잖아요.
Bwana wetu ambaye ni Bwana harusi wetu, yeye ni msafi, hana lawama, hana doa.
우리 신부, 우리 신랑 되신 주님은 흠도 티도 없이 깨끗하신 분인데 내가 흠도 티 없이 추하고 더럽고 시기하고 질투하고 간음하고 온갖 그 도적 탐심 온갖 그 추한 마음을 가지고 우리 깨끗하신 신랑 내가 신부라고 말할 수 있습니까?
Lakini kama ukiwa na doa, umejichafua, uko mchafu, uko na wivu, uko na usuda, ni zinaa, mambo yote hayo, wewe pia ni mwizi, uko na tamaa ya vitu za wengine na uko na mawazo chafu.
말할 수 없잖아요.
Je, unaweza sema kwamba wewe ni bi harusi wa Bwana wetu ambaye ni msafi?
성경대로 마귀의 종인데, 죄의 종이요 마귀의 종인데 감히
Huwezi sema hivyo. Wewe ni mtumishi wa dhambi na mtumwa wa Ibilisi.
만군의 참 주여 만왕의 왕이신 우리 주님의 신부 될 자격이
Aje unaweza sema kwamba wewe ni Bwana, bi harusi wa Bwana? Bwana ambaye ni wa majeshi yote, yeye ambaye ni mfalme wa wafalme wote.
몇 프로밖에 안 되는데 어떻게 말할 수 있습니까?
Katika mstari huu mimi inaashiria Yesu.
여기서 내가는 말씀이 육신을 입고 이 땅에 오신 예수님이십니다.
Yeye ndiye neno ambaye alifanyika mwili akakuja duniani.
예수님이 저희 안에 계신다는 것은 말씀이 저희 안에 있다는 뜻입니다.
Na akisema mimi ndani mwao, inamaanisha kwamba neno la Mungu liko ndani mwao.
하나님의 말씀이 우리 안에 있기 위해서는 지적으로 알 뿐만 아니라 반드시 영으로 마음에 이루어야 하지요.
Ili kwamba neno la Mungu liko ndani mwetu, sio tu kulijua kimaarifa ama kimawazo.
이처럼 우리가 하나님의 말씀을 양식 삼을 때에 우리는 온전함을 이루고 주님과 하나가 될 수 있습니다.
Inahitaji pia tulitambue neno la Mungu ndani ya mioyo yetu kwa njia ya kiroho. Ukifanya neno la Mungu liwe ni mkate wa kiroho, basi utafanyika mkamilifu na utafanyika kitu kimoja wewe na Bwana wetu.
따라서 만일 그 마음에 하나님의 말씀이 30% 임했다면 주님과 30%만큼 하나가 되는 것입니다.
Kama ukikuza neno la Mungu ndani ya moyo wako 30% na ufanyike kulingana na hiyo kiwango, 30% imekuza neno la Mungu, unafanyika kimoja wewe na Bwana 30%.
하나님의 말씀이 50% 양식 삼았으면 50%만큼 주님과 하나가 된 것입니다.
Na ukifanya neno la Mungu mkate 50%, utafanyika kimoja wewe na Bwana 50%.
그러니까 이건 영으로 읽은 거잖아요. 하나님 말씀대로 내가 행해서 영으로 읽은 게 50%면 50% 하나가 된 거예요.
Kulingana na ile asilimia ambao umekuza neno la Mungu ndani mwako.
그런데요, 내가 지식으로, 하나님 말씀 지식으로 100%를 안다.
Ukitenda kulingana na neno la Mungu na utimize 50% kiroho ndani mwako, na basi umeungana na Bwana 50%.
100%를 안다. 근데 행하는 것은
Na ukijua 100% neno la Mungu kwa maarifa na unafanya tu 40%, wewe utabakia nyuma ya ule ambaye ako na 50%.
만약에 45%다. 그러면은 50% 알고 50% 행하는 사람만큼 뒤진 거죠. 그만큼 악한 거예요.
Mtu mwema ni yule ambaye anafanya kila kitu ambacho amesikia na anajua ya neno la Mungu.
100%를 아는데 45%밖에 행하지 않는다.
Kama unajua maneno ya Mungu 50%, unapaswa kufanya hii 50% ambayo unajua kwa roho yako.
그런 사람은 50% 알고 50% 그대로 행하는 거예요. 이게 선한 사람인 거예요. 이게 선한 사람이에요.
Inamaanisha wewe ni mtu uko mwema na uko na wema ndani ya moyo wako.
아버지 말씀 알면 아는 대로 그냥 영으로 읽고 간다. 선한 사람, 선한 마음이니까.
Na ukilifanya neno la Mungu liwe mkate 100%, utafanyika wewe na Bwana 100%.
100% 양식 삼았으면 100% 주님과 하나라고 볼 수 있습니다. 물론 100% 주님과 하나가 되었다고 해서 주님과 동등하다는 의미는 아닙니다.
Kitu kimoja 100%. Na bila shaka ile kufanyika wewe na Bwana kitu kimoja 100% haimaanishi kwamba mnatoshana na Bwana.
그 마음에 악이 없고 선과 사랑만 있는 상태가 주님하고 닮았다는 의미이지요.
Haimaanishi mnatoshana na Bwana, lakini inamaanisha hauna uovu, ni vile tu umebakisha tu wema na upendo ndani ya moyo wako, na katika kiwango hicho unamfanana Bwana kabisa.
바로 이런 사람이 주님과 온전히 하나 된 사람입니다.
Mtu ule ndio ako katika umoja kamili na Bwana.
그런데 예수님께서는 요한복음 15장 7절에 너희가 내 안에 거하고 여러분이 누구 안에 거해요?
Na sasa Yesu akasema Yohana 15 mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa.
주님 안에 거하고 내 말, 저 우리 주님의 말씀이 너희 안에 거하면 무엇이든지 원하는 대로 구하라. 그리하면 이루리라 말씀하셨습니다. 우리 사랑하는 성도 여러분, 하나님 말씀은 절대적으로 틀림이 없습니다.
Ndugu zangu waumini ambao nawapenda, neno la Mungu halina makosa.
절대 참이고 틀림이 없는 거예요.
Neno la Mungu ni la kweli kabisa na halina makosa yoyote.
기록된 말씀 그대로인 거예요.
Ni vile tu liliandikwa liko hivyo neno la Mungu.
성도님들도 온전히 말씀 안에 거하지 아니해도 그래요.
Kama waumini wetu bado hawatadumu katika neno la Mungu kikamilifu, na kama
그래도 말씀대로 산다고 살 때 재앙 만나지 않지 않습니까? 여러분 실수로 교통사고를 당해도 여러분 지킴을 받지 않습니까?
ukiishi kwa neno la Mungu hautapatana na majanga.
하나님의 말씀은 절대적이라 이거예요.
Na hata ukafanya makosa na upate ajali ya gari, Mungu atakulinda.
그래 여기도 너희가 내 안에 거하고 내 말이 너희 안에 거하면 무엇이든지 원하는 대로 구하라.
Neno la Mungu ni la kweli. Na hapa pia ikisema ukidumu ndani mwangu na maneno yangu yadumu ndani mwako, uliza kile unataka nawe utatendewa.
그리하면 이루리라. 응답해 주신다는 겁니다. 주님과 하나 된 사람은 무엇이든지 원하는 대로 구하면 응답을 받습니다.
Mungu atayajibu yote ambayo unayomuuliza. Na mimi nimepitia maneno kama hayo kila wakati, haijalishi yote ambayo nauliza, Mungu ananijibu kila jambo.
저는 이 말씀을 늘 실감합니다. 무엇이든지 원하는 대로 구하면 응답이 척척 옵니다.
Na mara nyingi hata kabla niulize, Mungu anajua kile nataka na kile nahitaji na ananipatia hata bila kuuliza.
대부분 구하기도 전에 아버지께서 제게 필요한 것을 미리 아시고 공급해 주시는 경우도 참 많습니다.
Na ni maombi yangu kwa jina la Bwana kwamba nyinyi wote mfurahie aina hiyo ya furaha na baraka maishani mwenyu.
여러분 모두가 이런 행복과 축복을 누리며 사시기를 주님의 이름으로 축원합니다. 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 기도받는 모든 성도님들 위해 안수하여 주옵소서.
Hallelujah, Almighty God, our loving Father. Please lay your hands on all believers who are receiving this prayer now.
GCN과 인터넷과 화상을 통해 기도받는 지교회와 지성전, 그리고 전 세계 하나님 자녀들 위에도 시공간을 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다.
Show your works and transcend time and space on those who are receiving this prayer through GCN, internet, and satellite TV, in branch churches and the local sanctuaries and all other children of God around the world.
믿어주는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Give them the faith to believe from the heart, to drive away negative thoughts and the doubts, all tests and trials.
머리부터 발끝까지 오장육부 뼈, 마디, 온몸의 신경, 조직, 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본에 역사하여 주옵소서.
From head to toe, all organs, joints, nerves, tissues, and cells, whatever the sick part may be, burn them with the fire of the Holy Spirit and the original light.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 모든 질병, 균, 연약함아 물러가라.
In the name of the Jesus Christ, I command the enemy devil and the Satan, all disease, germs, and the viruses, and the infirmities go away, light come.
빛이여 임하라. 모든 불치 난치병도 성령의 불로 태워 깨끗하게 역사하여 주옵소서.
Please scorch all their incurable disease with the fire of the Holy Spirit. Drive away all endemic disease, including malaria.
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서.
All infectious disease, including cold, flu, and fever, go away.
감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라.
Protect them from all kinds of germs and viruses.
어떠한 유행성 질병, 균도 틈타지 않게 지켜 주옵소서.
Heal them of all stomach, lung, liver, breast, urine, and the intestinal cancers, AIDS, leukemia, cerebral stroke, high and low blood pressure, diabetes, thyroid problem, and heart, lung, women's disease, and all inflammations go away.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압, 저혈압, 심장병, 피부병, 위장병, 당뇨, 부인병, 피부병, 갑상선 질환과 모든 염증도 깨끗게 하여 주옵소서. 소아마비, 중풍, 관절염, 디스크 등 온전히 나아 주옵소서.
Heal them of polio, stroke, arthritis, and herniated disc, back pain, headache, neuralgia, and all other pains disappear.
요통, 복통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다. 간질, 자폐증, 우울증, 조울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Epilepsy, autism, depression, neurosis, and other mental disease go away.
모든 마비된 것도 풀어주고 일어나 걷고 뛸지어다.
All kinds of paralysis be loosened, get up, the walk and leap.
눈도 잘 보이게 하옵시고 귀도 잘 들리게 하여 주옵소서.
Let the eyes see, let the ears hear, let the blind come see, the deaf hear, and the mute speak.
척추는 늘 뜨고 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
Heal them of after effect all kinds of accident, fix
각종 사고 후유증도 깨끗게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
their broken bones.
화상 입은 것도 온전케 하옵소서.
Restore them from burns. Let the heat and the burning sensation go away.
화기야 물러가라. 열도 물러가라. 아버지 흉터도 나지 않게 역사해 주시기를 원합니다.
Father, please have our skin be intact.
마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물 중독도 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions, poisoning, and the substance abuse.
죽은 신경과 세포가 살아나며 죽은 자도 살아나게 하여 주옵소서.
The dead nerves, tissues, and the cells be regenerated. Bring the dead back to life.
잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
Give them the blessing of a conception.
잉태 축복을 받으라. 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라.
In the name of the Jesus Christ, I command enemy devil and Satan, the ruler of the power of the air, the evil forces of the heavenly places, and their servant go away.
그의 사자들 다 물러갈지니라. 이 땅에 악한 영, 도둑 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
Go away, evil, unclean force, and the deceitful spirit, something
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
dark
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
and its forces. Father God, give them strength to cry out in the prayer and the power to cast off sins and become sanctified.
영혼이 잘된 같이 범사에 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시길 원합니다.
As their souls prosper, let all things go well with them, and let their families be evangelized.
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from all kinds of accident and disaster throughout this week, and bless them to lead a prosperous life without any problem.
성령의 불담으로 천군 천사 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업들을 지켜주시기를 원합니다.
With the fiery wall of the Holy Spirit, heavenly hosts, and with your blazing eyes, protect all your children, their families, workplace, and business.
학생들에게 지혜와 명철을 더하시고 공부도 할 수 있는 뜨거운 마음과 열정도 더하여 주옵소서.
Please let students have wisdom and smartness, and have with them Be willing to study with a fervor.
마음과 생각을
Please do not let them lose their heart to worldly things and let them love God more fervently.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 입으나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다.
Whether your children eat or drink and whatever they do, let them live a life glorifying you, Father God.
나는 하나님을 만났노라 체험했노라 응답받았노라 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주옵소서.
Let them be able to testify about the living God, saying, "I've met and experienced God and received His answers and blessing."
아버지 하나님 감사합니다.
God, Father God, thank you.
홀로 영광 받으옵소서.
Be glorified alone.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.